أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله العلي العظيم. طبعا kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na taufiki na uwezo wa kuonana tena katika mwezi huu wa mfungo sita, katika siku hii ya Aljumua. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nguvu kubwa. Lakini jingine vile vile la kumshukuru Mungu katika mwezi huu wa mfungo sita, kwa makubaliano ya Waislamu wote duniani na kwa itifaki ya wana wa chuoni kwamba mwezi huu wa mfungo sita Rabiul Awwal ndiyo mwaka, ndiyo mwezi aliyozaliwa mtu ambaye laulahu ma khuliqat shamsun wala qamarun, lau si mtu huyo Mungu asingeumba mwezi, Mungu asingeumba jua, Mungu asingeumba kitu chochote. Lau si yeye, kulikuwa hakuna haja ya kuumba huu ulimwengu. Bwana huyu amezaliwa katika mwezi huu wa Rabiul Awwal wa mfungo sita. Bwana huyo ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana huyo aliyezaliwa kwenye Rabiul Awwal, kwenye mfungo sita, kuna haja kubwa ya walimwengu kumtambua. Kuna haja kubwa ya Waislamu kuishi naye. Kuna haja kubwa ya kumuweka mbele sisi kama Waislamu. Alafu kila lile ambalo tunaweza kuliiga kutoka kwake, tukaliiga, tukalifanya, tukalitenda, huko ndio itakuwa ni kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa sababu ya uzito wa mtu mwenyewe, Maida 15, Mwenyezi Mungu anamuita mtu huyu ni nur. Qad jaakum minallahi nurun wa kitabun mubin. Mwezi huu wa mfungo sita, mwezi huu wa Rabiul Awwal, nyinyi walimwengu katika mwezi huo mmejiwa ni nur. Qad jaakum minallahi nur.
Kwa hivyo mtu aliyewajilieni ni mkubwa mno, ni mtu mzito mno, ni nur. Qad jaakum min Allahi nur, mmejiwa ni nur. Nuru hiyo ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wala huwezi kusema ya kwamba nuru iliyotujia ni Qur'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametofautisha qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, mmejiwa ni nuru na kitabu. Mungu akaleta wau ya kutofautisha, ya kuonyesha ya kwamba cha kwanza na cha pili ni vitu viwili tofauti na wala haviwezi kuwa kitu kimoja. Yani ikawa muradi wa nur ni Qur'ani, ni kitabu. Lazima kitabu na nuru viwe ni vitu viwili tofauti. Wala atfu yaqtadi almughayara. Na hili tendo la kuwepo wau hapa, wau ya atf, inaonyesha ya kwamba hili na hili ni tofauti. Na ndiyo maana ukawapata maulama akina Jalaluddin Suyuti mwenye tafsiru Nasafi, Al-Imamu Tabari kwenye tafsiri yake Tafsiru Tabari ananakili kutoka kwa Abu Hatim. Al-Imamu Al-Qurtubi katika tafsiri yake ananakili kutoka kwa Qatada, na tafsiri nyinginezo ikiwemo tafsiru ya Ibn al-Jauzi na nyinginezo, zote zimetamka ya kwamba nuru iliyowajia walimwengu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huyo mtume mwenyewe ambaye ni nur, tarikhi inatuambia ya kwamba nuru hiyo ya Mtume Muhammad ilikuwepo kabla ya kuumbwa Adam bi 14,000 sana. Allahu akbar. Tunapomsema Mtume Muhammad ni nur, nuru ya Mtume Muhammad, nuru ya bwana mkubwa huyu, anasema mwenyewe kuntu nuran baina yaday rabbi. Mtume anasema nilikuwa mimi ni nur mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla khalqi Adam, kabla ya kuumbwa Adam kwa miaka 14,000, 14,000 am, kwa miaka 14,000 ilikuwa nuru tayari ya Sayyiduna Muhammad imekusha umbwa, ipo, inaonekana, inajulikana. Kipindi hicho baba yenu Adam hajaumbwa, kipindi hicho mama yenu Hawa hajaumbwa, tayari nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam imekusha umbwa. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, Qur'ani inaposema ya kwamba qad ja'akum minallahi nurun, mmejiliwa ni nur na nuru yenyewe ni Mtume Muhammad, ina maana mmejiwa ni mtu si wa kawaida, mmejiliwa ni mtu sio mtu mwepesi, sio mtu wa kawaida. Na ndiyo maana Habibu Umar akatamka maneno yake mazuri ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali ni nuran hayyara al-afkara dhuhuruhu wa bahar, ni nur ambayo imezichanganya fikra za watu. Mtu huyu ni mtu wa aina gani? Mbona si mtu wa kawaida? Hayyara al-afkara dhuhuruhu wa bahar, amewatatiza watu, si mtu wa kawaida.
Na mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam